Utaonekana katika uongozi wa ibada hii ya pili, utaonekana katika nyimbo za waimbaji, katika nyimbo ya wokovu, katika maneno yako Bwana ya uzima, utaonekana katika maombezi mbalimbali Bwana. Sifa kwako Jehova. Asante mwamba, asante Jehova, asante mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niko nasema Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo tunaenda kufungua nyimbo zetu za wokovu. Tunakutanana kwa namba 140, numero 140.
Ukichukuliwa na mashaka yako na kuona hofu kwamba utakwama, uhesabu mibaraka yake Mungu na utashangaa kwa rehema yake. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki, ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Na ukiguziwa na huzuni nyingi, ukiona msalabani muzito, uhesabu mibaraka kuchwa pia, na kwa moyo wote utasifu. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki, ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Wengi watamani mali ya dunia, utajiri wako ni Mwenyezi Mungu, uhesabu mibaraka na kumbuka haiwezi kufungua. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki, ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Na katika mambo yote huku chini ukumbuke pendo kubwa la Mwokozi na ujumulishe mibaraka yote tena
Libarikiwe. Niko nasema jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Ndiyo, tunafika kwa muda mzuri wa kusikia nyimbo za waimbaji. Tunaanza na wamama kwaya, Parapanda kwaya inafuata, na Tumaini kwaya inaendelea. Karibu watumishi wa Mungu na Mungu awatumie. Niko nasema karibu watumishi wa Mungu na Mungu awatumie.
Zaburi ya 6 tangu mstari wa kwanza na kuendelea pale chini. Kola naimba enanga za Daudi chigabi cha kalindaru kurangiliro kumulongo muranzi no kugenderera hakuna tambi.
Hallelujah.
Kamahanga muchiza waniorampanaka omubukunizi bwawe lara umanye ora tulaga kobure bomuchina kwawe ora tulaga kobure bomuchina kwawe namahanga muchiza waniorampanaka we omubukunizi bwawe lara umanye ora tulaga kobure bomuchina kwawe ora tulaga kobure bomuchina kwawe.
Ayolara, Larawe, Mashinya kasane Ayolara we, Larawe, Mashinya kasane wani,
Omba balire mashina wiro ahiyeye muhanyi omfumage mavuhagani galiga jugumawe omba balire yewe na wero omba balire mashina wiro ahiyeye muhanyi omfumage mavuhagani galiga juguma omba balire yewe na wiro mirenge yani yajomize nchingo yowe amuchiza waniora mpanakawe omubukunizi bwawe rara umanye
Namahanga Ayolara we, Lara we,
ora tulaga kobure bomuchina kwawe ora tulaga kobure bomuchina kwawe namanga muchiza waniora mpanakawe omubukunizi bwawe rara umanye ora tulaga kobure bomuchina kwawe ora tulaga kobure bomuchina kwawe.
Mashinya muzinda wani, Ayolara we, Lara we, Mashinya muzinda wani, Ayoyoyo.
Emisiani yoshi yampwire emisiani yoshi yampwire emisiani yoshi yampwire kuyama bwenene kokurumire ngasibudufu nyono ndinalakawe emisiani yoshi yampwire emisiani yoshi yampwire we kuyama bwenene kurumire ngasibudufu nyono ndinalaka emisiani yoshi yampwire emisiani yoshi yampwire kuyama bwenene kokurumire emirenge yani yajomize nchingo yagirwa emirenge yani yajomize nchingo yani kuyama bwenene kokurumire emisi yani Yoshiyambwire mirenge yani yajomize nchingo yowire. Oh, machiorampanagawe omukukunizi gwawe lara umanye orantulaga koburebo mujina gwawe orantulaga koburebo mujina gwawe namahanga muchiza wani orampanagawe omukukunizi gwawe lara umanye
Ayola we, Lara we, Mashinya kasande wani. Ayola we, Lara we,
orantulaga koburebo mujina orantulaga kowe.
Mashinya kasande wani.
Haleluya. Orantulaga kowe, orantulaga koburebo mujina gwawe, orantulaga ko, orantulaga koburebo mujina gwawe, orantulaga ko, orantulaga. Weka makofi na vigelegele. Muchiegule bankola maligo, muchiegule bankola maligo we bulya nyakasani wani nensengero zani n'amasala gani goshi nyakasaneke mirenge yelaha nyakasaneke mirenge yelaha muchiegule bankola maligo muchiegule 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 bankola maligo oye magirwe na wingwi adoma gashongwire oye magirwe na wangwi adoma gashongwire oye mangirwe na wangwi adoma gashongwire oye mangirwe na wangwi adoma gashongwire ndesiri oye mangirwe na wangwi adoma gashongwire oye mangirwe na Yesu adoma gashongwire oimangirwe na Yesu wafukaga adoma gashongwire oimangirwe na Roho Mtakatifu adoma gashongwire muchiegule bankola maligo muchiegule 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 bankola maligo we bulya nyakasani wani alyakunyumviriza nensengero zani alyakayumva n'amasala gani goshi alyagayumva mirenge yani ajomize nchingo yowe namahanga muchiza waniorampanagawe omukukunizi gwawe lara umanye orantulaga koburebo mujina gwawe orantulaga koburebo mujina gwawe muchiegule muchiegule oimangirwe na wangwi oimangirwe na wangwi.
Ayola we, Lara we, Mashinya kasande wani. Mashinya
Hallelujah. Oimangirwe na wangwi ora tulaga koburebo muchiegule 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 ora tulaga koburebo mujina gwawe.
Mashinya kasande wani. Mashinya kasande wani. Hey, mashinya kasande wani. Hey, mashinya kasande wani.
Amen. Amen.
Bora kupita malaika na wanadamu. Jina lake limerithi utukufu na heshima. Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu. Jina lake limerithi utukufu na heshima. Yeye yule na miaka yake haitakoma milele. Yeye yule na miaka yake haitakoma milele.
Yesu ni mkate wa uzima.
Ndiye Alfa na Omega,
Amina, shahidi wetu mwaminifu.
mwangalizi wa roho yangu.
Yesu ni mkate wa uzima.
Ndiye Alfa na Omega,
Amina, shahidi wetu mwaminifu.
mwangalizi wa roho yangu.
Yesu,
Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu.
Yesu,
Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu.
Yesu ndiye jua la haki na jua litokalo mbinguni. Utukufu wake uangara zaidi ya nyota zote. Yesu ndiye Simba wa Yuda asiyeshindwa vitani. Utukufu wake uangara zaidi ya nyota zote. Na siku moja nitamuona Yesu uso kwa uso. Na siku moja nitamuona Yesu uso kwa uso. Yesu ni mkate wa uzima.
Ndiye Alfa na Omega,
Amina, shahidi wetu mwaminifu.
mwangalizi wa roho yangu.
Yesu ni mkate wa uzima.
Ndiye Alfa na Omega,
Amina, shahidi wetu mwaminifu.
mwangalizi wa roho yangu. Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu.
Yesu, Yesu,
Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu.
Yesu ndiye mwana wa Mungu anayependwa sana na Mungu. Baba anamuita mwana na mwana anamuita Baba. Yesu ndiye mzaliwa wa kwanza wake Mungu Baba. Baba anamuita mwana na mwana anamuita Baba. Na siku moja kila ulimi utakiri jina hilo. Na siku moja kila ulimi utakiri jina hilo. Yesu ni mkate wa uzima.
Ndiye Alfa na Omega,
Amina, shahidi wetu mwaminifu.
mwangalizi wa roho yangu.
Yesu ni mkate wa uzima.
Ndiye Alfa na Omega,
Amina, shahidi wetu mwaminifu.
mwangalizi wa roho yangu.
Yesu,
Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu.
Yesu,
Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu.
jina lake Yesu pekee ndilo laweza kuokoa. Kwa jina lake Yesu pekee mapepo
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu wetu ni wa bien sana, amefanyika bora kuliko ama kupita malaika na wanadamu. Anafanya makuu na maajabu, ukijaribu tu kufikiri hapa hapa ma 2024 watu walikuwa wanalamukia kukopeka asubuhi asubuhi, kila cooperative na yala watu juu pale ndio espoir yote iko, matumaini yote ya kuishi. Lakini kwa leo inakuwa miezi 14 cooperative hazifungule, banki haifungule, mafranga ziko bloqué kule, lakini Yesu wetu akwake bloqué, hata udongo ilishinda kumubloquer. Shangilia kwa makofi, shangilia Yesu wetu kwa makofi. Sifa kwako Bwana, asante sana. Ndio, tutamwalika sekretari, atakaribisha mwalimu.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka kukaribisha mwenzetu Burume ambaye alikuwa sekretari hapa kwa Sayuni, hapa kwa kanisa mama kwa miaka 7, anatumika pale kwa Sayuni Laboti, lakini alitutembelea hii posho yote nzima, alihudumia kwa mapambazuko neno la Mungu kuhusu Pasaka na ilikuwa vizuri sana. Na leo pia anahitimisha, ametuhudumia kwa ibada ya kwanza na hii ibada ya pili. Najua wengi wanamjua isipokuwa wamoja wamoja tu hawamjua, ni mtu ambaye aliishi hapa siku za kutosha. Unaweza kusimama usalimie kanisa. Bwana asifiwe sana. Asante sana. Ye ni grand frère sababu yeye ndiye aliniachia kashuka pale chini. Asante. Kuna funguo hapa, yule ambaye ameziacha anaweza zikamata. Asante.
Ndiyo, tunafika kwa muda mzuri wa kukaribishana kanisani. Kama ni mara ya kwanza unashiriki Jumapili Sayuni Kadutu ama Dimanche, unaweza kusimama utupatie jina lako na mahali unapoabudia ili tukupatie karibu ya pekee. Kama ni mara ya kwanza unaingia Sayuni Kadutu siku ya Mungu, ujisikie huru tu kutupatia jina lako na mahali unapoabudia Mungu ili tukukaribishe. Inaonekana sote ni wana wa nyumbani, hatukupata mgeni kwa ibada ya pili. Hatunaona kwa mtu mmoja kule mwisho, sio kama tutasikia sauti. Ndugu, tusaidie basi na jina lako na mahali unapoabudia. Atusikia hata. Sio kama anaweza mpatia mic, sio kama itawezekana haraka haraka. Pole ndugu, kwa unaweza mpatia mikrofoni. Panywera. Ndio tunakuwa na ndugu Panywera ametoka Igoki. Karibu sana ndugu, na Mungu akubariki pamoja na sisi. Kama kawaida yetu 1 2 3. Karibu ndugu, na Mungu akubariki pamoja na sisi. Wamama muwe karibu na Mungu awabariki pamoja na sisi. Iko sawa mama bakuingia leo. Ba mama muwe karibu na Mungu awabariki pamoja na sisi. Ndio wamama waliingia kabisa. Wababa muwe karibu na Mungu awabariki pamoja na sisi. Vijana wetu wa kaka na wadada mkaribie na Mungu awabariki pamoja na sisi. Ndio tunasema pia karibu kwa watumishi wa Mungu, wakaribie na Mungu awabariki pamoja na sisi. Mimi nasikia ba pastor tu ndio wanajibia. Haiko ba pastor tu ndio watumishi ya Mungu. Baimbaji, mashemasi, wainjilisti wote ni watumishi wa Mungu. Karibu watumishi wa Mungu na Mungu awabariki pamoja na sisi. Ndio iko saa muyoe kana nyuma na kwa watumishi hii kanisa. Mungu watumishi 100%.
Ndiyo tunasema karibu kwa baba mchungaji, iko natufata alinyi, akaribie na Mungu amubariki pamoja na sisi. Pia tunakaribisha wafuasi wetu kwenye internet, nao pia wakaribie na Mungu awabariki pamoja na sisi. Kama ulikuwa mgonjwa wala ulikuwa safari, siku mingi hauingie kanisani, lakini leo umejaliwa neema kushiriki kanisa, unaweza pia kutupatia jina lako ili tukupatie karibu pia ya pekee. Ibada ya kwanza ndio tulikuwa na mgonjwa mmoja, lakini inaonekana kama kwa ibada ya pili alishapona. Alikuwa mgonjwa na alishapona. Mbo hatutakosa kupatia karibu pia wafundi wetu, sababu ni wao wanaruhusu sauti zetu zipeperushwe, nao pia wakaribie na Mungu awabariki pamoja na sisi. Amen, amen. Amen, amen. Ndiyo tutasimama kwa miguu yetu ili tuende tupandishe bendera ya ushindi, sababu ushindi ni wetu kila siku, na yule ameandaliwa kwa hiyo zamu anaweza kukaribia na Mungu amutumie.
Haleluya. Ongeza tena makofi kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Bado haijakuwa makofi ya Yesu, ongeza makofi na vigelegele. Haleluya. Mwamba, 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 mwamba. Mwamba, mwamba ni Yesu ndiye mwamba. Haleluya. Oh, mwamba, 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 mwamba. Mwamba, mwamba ni Yesu ndiye mwamba. Haleluya. Kweli libarikiwe jina la Yesu. Mwamba, mwamba ni Yesu ndiye mwamba. Haleluya. Kweli anayetupenda, anayetujali. Mwamba, mwamba ni Yesu ndiye mwamba. Haleluya. Kweli libarikiwe jina la Yesu. Mwamba, mwamba ni Yesu ndiye mwamba. Haleluya. Aye Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Aye, aye Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Mapendo gani yakaacha mbingu tu kwa ajili yangu, Mungu wa milele. Oh, Mungu wa milele wa mapendo. Mungu wa milele wa mapendo. Hey, Mungu wa milele wa mapendo. Yeah. Hey, Mungu wa milele wa baraka. Yeah. Hey, Mungu wa milele anaweza. Yeah. Hey, Mungu wa milele anaweza. Yeah. Oh, yeah. Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Sijaona mawili ya pare weye wa mapendo kama yako we. Mara ngapi mimi nakukosea, lakini upendo wako uko pale pale. Oh, Mungu wa milele wa mapendo, yeah. Hey, Mungu wa milele wa mapendo, yeah. Hey, Mungu wa milele wa baraka, yeah. Hey, Mungu wa milele wa baraka, yeah. Oh, milele na milele Mungu ni Baba. Kweli milele na milele Mungu ni Baba. Ananibembeleza kasa minalia, Mungu njo baba yangu. Ananipanguza kama machozi sasa nafika mwisho, anakuya kuwa ni consoleo.
Tunaimba leo. Huyu Mungu tunapigia vigelegele. Huyu Mungu tunaimbia leo. Oh, milele na milele Mungu ni Baba. Yeye ndio kimbilio ya maisha yangu, abakuwaka wawili ni wamoja tu. Yeye ndio mfariji wangu, rafiki wa bien, sina mawili ya pare yeye. Huyu Mungu tunaimba leo. Sayuni inasema e Baba, huyu Mungu tunaimbia leo. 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 Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Bwana wangu? Anayenipenda kama wewe, sina mwingine Baba. Ni nani kama wewe Bwana? Nyosha mkono yako juu. Anayetujali kama yeye, hakuna mwingine Baba. Aliacha mbingu tu akakuja duniani ili kukukomboa Baba ye. Wa kuabudiwa, hakuna mwingine aliye kama wewe Baba. Rafiki wa bien, apare wewe, hakuna mwingine Baba. Hata wazazi nao wanaweza kutuacha, lakini wao tuache. Hata wachumba walituacha, lakini wewe hautuachi Baba. Ni nani kama wewe Bwana wangu wewe, anayetupenda kama wewe Bwana ye. Ndio maana twasema hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Sayuni tunasema hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna vya kukupa Baba, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Haleluya, Hosana.
Tunakuabudu wewe.
Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana Yahweh. Hosana ni wewe, rafiki yangu ni wewe Bwana. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Wewe huwahi kuniacha Bwana. Hosana ni wewe, mchungaji mwema ni wewe, rafiki yetu ni wewe. Hosana ni wewe, Hosana ni wewe, Pata yote Bwana wangu, twende tena wapi isipokuwa kwako? Hosana ni wewe. Unatosha Bwana, unatosha Yesu, hakuna mwingine kama wewe. Haleluya. Upendo gani wa ajabu uliacha mbingu? Nini uliona kwangu ili uache utukufu, ukanikomboa mie mfanya dhambi, na ukanifanya kuwa mtakaso, ukanifanya kuwa mwenye safi, ukaosha dhambi zangu ili kuwa safi mbele zako. Heshima ni zako, utukufu ni yako, hakuna mwingine kama wewe. Ndio maana tunashangilia jina yako, ndio maana tunashangilia bendera ya ushindi. Bwana mkubwa, njoo wewe, hakuna atakaye kuwa kama wewe Bwana. Wema wako unapita akili yetu. Haleluya, unatosha Bwana, waenea, kuna mwingine kama wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio, kabla tumpatie mwalimu wetu nafasi atulishe maneno ya uzima, tutamwalika Pastor Mathieu Kajibwami atamtia katika mikono ya Bwana. Karibu Pastor.
Mungu Baba yetu, tunaleta asante kuona umetukusanya hivi tena asubuhi. Hautukusanye bure Mungu. Ona mtumishi wako amekuwa tayari ili apate kusemezana nasi kwa upande wako. Sifa zikwende na zikurudi. Tunalika Mungu uwepo wa mbingu uwe pamoja nasi, uwe pamoja pia naye kwa madhabahu hapa. Utupatanishe kwa neno ambalo Mungu liandaa kwetu. Saidia mtumishi wako. Sawa, naweza kuwa baraka kwa mkutano leo, na mbingu zipate kuwa pamoja naye. Hii tunaiomba kwako ni kupitia jina la Kristo Yesu Bwana. Amina.
La voix du Seigneur m'appelle, prends ta croix et viens suis-moi. Je réponds, Seigneur fidèle, mais voici, je suis à toi jusqu'au bout, jusqu'au bout, je vais te suivre dans les bons, les mauvais jours. À toi pour mourir et vivre, à toi Jésus pour. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Kristo libarikiwe. Hebu tunaweza kumshangilia Bwana kwa makofi mazuri. Nina shukuru Mungu kuwa hapa kwa asubuhi ya leo. Ninasema asante kwa mchungaji Wilina Baraza ambao walinialika ya kwamba tunaweza kugawanya neno la Mungu leo. Mungu awabariki. Nasema pia asante kwa Wakristo wote ambao tulikuwa nao kwa mapambazuko tangu siku ya pili. Mungu awabariki pia. Niseme pia asante kwa mchungaji Dr. Denis Mukwege ambaye aliniruhusu kusema niwe hapa kwa siku ya leo. Mungu pia amubariki. Imekuwa miaka 7 tangu siko hapa, miaka 2 Kamanyola, miaka 5 Labote, na labda wengi wanaweza kuwa labda hawanijue zaidi mkilte ya pili.